Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kwenye video ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza ama kupika mkate wa nyama kwa njia rahisi sana. Kwa hivyo kwenye mahitaji niko na nyama ya kima nusu kilo, niko na kitunguu thomu, niko na ndimu moja, niko na pilipili boga moja, tomato mbili, carrot. Hapo carrot zangu ni ndogo nitatumia tatu, lakini kama carrot zako ni kubwa unatumia mbili. Niko na mayai 6, niko na vitunguu maji viwili, niko na bizari nyembamba na pilipili manga. Alafu pia niko na chumvi kiasi. Kwa hivyo kwa kuanza nitachukua nyama yangu ya kima, hapo alikuwa iko na donge, nimeiacha ikatoka donge. Nitaiweka katika sufuria. Alafu nitaongeza spices ambapo ni bizari nyembamba kijiko kimoja na pilipili manga kijiko kimoja, ama unaweka kiasi chochote unachopenda mwenyewe. Alafu nitaweka kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi, kitunguu thomu kiasi. Alafu nitaweka limau, ambapo limau nimelikata, nitatumia tu kipande kimoja cha limau, sitotumia lote. Na baada ya limau nitaweka chumvi kiasi, sitoweka chumvi nyingi sana kwa sababu katika mayai pia nitaweka chumvi, kwa hivyo usiweke chumvi nyingi, uweke tu chumvi kiasi. Alafu nitakoroga mchanganyiko wangu vizuri, nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri. Baada ya hapo nitaweka motoni, na nyama yangu ikishakauka kama hivyo, nitaweka kitunguu maji changu nilichokikatakata. Na mimi nimetumia kitunguu maji cheupe, unaweza pia ukatumia kitunguu maji kile chekundu, mapendeleo yako. Kwa hivyo nitaweka pamoja na carrot. Carrot sitoweka zote, nitabakisha kidogo peke yake. Alafu nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri kama hivyo. Na baada hapo nitachukua mayai yangu 6, nitaweka katika bakuli, niongeze chumvi kiasi, chumvi kidogo, nitapiga mayai yangu kama hivyo. Na baada ya hapo nitachukua ule mchanganyiko wangu wa nyama, nitauweka katika mayai. Na pia unaweza ukafanya vice versa, yani ukachukua mayai ndio ukaweka katika huo mchanganyiko wa nyama. Lakini kwa leo mimi nimechukua nyama nimeweka katika hayo mayai. Na baada ya hapo nitachanganya tena mchanganyiko wangu vizuri. Na baada ushachanganyika vizuri, nitachukua sufuria yangu ambayo ndio nitatumia kuiweka kwa oven. Sufuria yangu hiyo nitaipaka mafuta mwanzo ili meat cake yetu isishike chini. Kwa hivyo kama hapo mnavyoona nishapaka sufuria yangu mafuta. Alafu ndio nitaweka mchanganyiko wangu. Alafu baada ya hapo ndo nitapanga tomato zangu kwa juu, na tomato zangu nimezikata round kama hivyo. Nitapanga tomato zangu vizuri. Na baada ya kupanga tomato nitaweka pilipili boga, ambapo pilipili boga nimelikata kwa urefu urefu kama hivyo. Na tomato na pilipili boga pamoja na carrot unaweka design yote unayopenda mwenyewe. Mimi napendelea kuweka hivyo kwa sababu baada ya mkate kuiva unakuwa na sura nzuri, unapendeza yani.
Na baada ya pilipili boga nitaweka carrot kwa juu, na mimi carrot zangu nimezikata ndogo ndogo, nimezigrate ndogo ndogo, na pia unaweza ukazigrate zikawa ndefu ndefu kwa mapendeleo yako mwenyewe. Na baada ya kuweka carrot utaweka meat cake yako kwenye oven kwa moto wa 250 degrees Celsius kwa dakika 10 hadi 15 hivi. Na baada ya kubake mkate wako uko tayari, utautoa katika sufuria yako.